Na mtazamaji wa Costa TV, karibu katika kipindi maalum, na leo tuko katika maeneo ya Chamazi huko karibu na Mbande kabisa, Mbande wenyewe wanapaita, na tupo na moja ya kanisa ambalo wanaenda kutoa misaada katika jamii pamoja na wamama wajane na wagane. Huu ni msaada wa pili kama sikosei, baada ya kutolewa msaada kule katika viunga vya Mbezi, kibanda cha mkaa. Leo wamekuja sasa kampuni ile ile moja kuja kutoa tena msaada katika maeneo ya Chamazi huku ambapo ndo watatoa msaada huo wa viatu, na leo kutakuwa na shamla shamla nyingi sana hasa katika utoaji wa viatu hivyo. Kutakuwa na neno la Bwana ambalo ameliandaa, pamoja kutakuwa na neno la mgeni rasmi ambaye ameliandaa, pamoja na neno la kiongozi mkuu wa dini katika jamii hii. Na msaada huu utatokea wapi? Utatokea katika kanisa hili hapa nyuma yangu. Mimi ni Emmanuel Fano, endelea kuwa nami muda wote na saa yote, ambapo tunaenda kukuonesha moja na mbili katika maeneo haya. Mimi ni Emmanuel Fano, usisite kusubscribe na comment channel yetu ya Costa TV. Naam, kama unavyozidi kutazama ni mzigo ambao ama ni zawadi ambazo ndo zinaenda kufunguliwa hapa. Zawadi hizi kutoka Marekani ambazo zimesafiri kweli kweli kufika mpaka katika viunga vya Dar es Salaam, nje kidogo ya Dar es Salaam Chamazi, ambapo ndo mizigo hii leo inaenda kukabidhiwa kwa jamii husika za Kitanzania. Sisi kama Costa TV tuko pamoja, na kama unavyozidi kuona kwamba hizi ni kwa ajili ya watoto na zimeelezewa hapa. Kuna child, lady pamoja na men's ambazo zawadi hizi zinagawiwa kwenye size namba 8 na pair 23 ziko katika box hili ambazo ni viatu kweli vizuri hasa. Labda nikuoneshe tu mpenzi mtazamaji, ni zawadi bora kabisa hizi kutoka kwa shirika la Marekani ambalo wameenda kuitoa size namba 8, anaweza akapata mtu akavaa akaelekea shuleni akatokea ofisini. Zawadi halisia kweli kutoka Marekani. Vile vile wametoa laba za mazoezi za kukimbilia kwa jamii za Kitanzania ambazo ni msaada mdogo lakini ni mkubwa kwa aina yake kwa jamii ambazo zinaishi maisha fulani hivi, si duni sana, si magumu sana. Labda Nuru atusogeze katika box jingine hapa ambalo tunaweza kuona bidhaa zingine, viatu vingine hivi ambapo vinaenda kugawiwa. Kwa wale ndugu zangu wapenda soka katika jamii ya Chamazi wameweza kupata fursa hii ya kupata kiatu cha mpira hiki halisia kabisa kutoka Marekani. Naam, kimepanda ndege, kimeshuka Dar es Salaam Tanzania ili Watanzania waweze kupata. Viatu viko vingi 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 sana kama unavyozidi kutazama. Naam, kuna hivi hapa, kuna hivi viatu ambavyo ni maarufu sana sasa hivi katika dunia sasa yenyewe wanasema Air Nike. Waga mabisho wengi ama vijana wengi wanapenda kuvitumia. Sisi kama Costa TV huwa tukuachi, na ndio bidhaa ambazo leo zinaenda kukabidhiwa katika jamii. Mimi ni Emmanuel Fanuel, nyuma kamera ni Nuru. Tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Bwana mpenzi mtazamaji wa Costa TV, sasa tupo na mahojiano rasmi kabisa ama mahojiano muhimu zaidi na mtumishi wa Mungu ama mchungaji kiongozi wa kanisa hili la kanisa la EAGT Mbande huku nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na ndo tulipotia timu leo sisi kama Costa TV. Twende tupate mawili matatu ya mchungaji baada ya kupokea mizigo mizito sana ama mizigo mikubwa kutoka katika nchi ya Marekani ama kutoka katika viunga vya Ulaya. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Za uzima.
Uzima upo mzuri kabisa.
Mtumishi, wengi wangependa kufahamu kwanza kwa majina yako matatu ama kwa majina yako mawili pia, unatokea katika kanisa gani?
Sawa, mimi naitwa mchungaji Paulo Thomas Joakim Mangazini, ni mchungaji wa kanisa la EAGT hapa Mbande, na ndio mwenyeji siku ya leo katika huduma ya kugawia watu wenye uhitaji viatu ambavyo tumepata zawadi toka Marekani kwa shirika la kijamii ambayo linahudumia jamii kwa misaada ya viatu. Kwa hao wamepata fursa ya kutuhudumia Watanzania, na tulianza kule Mbezi hapa Dar es Salaam, wakaenda Kwembe, na leo tuko hapa sehemu ya Mbagala katika mji unaoitwa Mbande. Kwa hapa ndio tupo kwa ajili ya kuwagawia watu viatu leo, kulingana na ndugu zetu wameonyesha upendo toka Marekani kuwagawia watu, kuonyesha upendo kama wa Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaungana nao na huduma ya Bwana Yesu ambayo ilikuwa kuwabariki watu, na tunawabariki leo kupitia taasisi hiyo ya kugawa viatu ambayo inaitwa Souls for Jesus, wakishirikiana na taasisi ya Kimarekani ambayo kazi yake yenyewe ni kuhudumia watu kwa neno la Mungu. Kwa wakishirikiana wanaotoa vitu na wanaotoa neno la Mungu, injili inaenda mbele. Kwa hiyo tunayo furaha sana kupokea msaada huu, utafikia walengwa siku ya leo.
Na mimi ningependa kufahamu mtumishi, pale siku ya kwanza unapata taarifa ya kwamba watu kutoka Marekani sasa wamewaona kwa jicho la tatu na kuambia kwamba wanahitaji kuwapa msaada. Wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye unaongoza jamii ya upande wa Mbande huku, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu kwa sisi tunaohubiri injili, tunapokuwa na kitu cha kuwapa watu ambacho kimefadhiliwa na watu wengine, Inakuwa baraka sana, watu wanaelewa injili kwa urahisi, kwa sababu tunahubiri sisi kwa neno, lakini tunapoongeza na matendo ya kuwapa vitu, wanapokea vizuri sana neno la Mungu. Kwa hiyo ni furaha, nimepata furaha kubwa kwa sababu wametusaidia kuhubiri kwa njia ya utoaji.
Na mtumishi, tuachane na haya sasa, tuzungumzie masuala mazima ya kijamii, jamii ya Mbande na jamii ya vijana wa Tanzania na Afrika kwa ujumla pamoja na dunia nzima. Naam, sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Wewe kama mtumishi, kama baba, kumekuwa na vitendo vingi vya usagaji, ushoga. Wewe kama mtumishi unavizungumziaje na unavipinga kwa kiasi gani?
Sawa. Nashukuru sana mtangazaji kwa swali zuri kama hilo, na usingeniuliza swali hilo mimi ningelieleza, kwa sababu kwa kweli ndio eneo letu nyeti ambalo changamoto ya kanisa, changamoto ya taifa tunapitia hapo. Hivi vitu havikuwepo huko nyuma kwa kiwango kilicho sasa. Tunaona hatua ya kupitiliza ya uvunjifu wa maadili. Maadili kwenye ulevi, kwenye umalaya, lakini imepita kiwango mpaka kwenye usagaji na ushoga. Kwa sisi kama watumishi wa Mungu, wito wetu kwa jamii ni kuambia wakatae kurubuniwa na shetani, kujiingiza katika vitendo hivi, kwa sababu mwisho wa yote ni kutupwa katika jehanamu ya moto ambapo hakuna msamaha, ni mateso kila siku kila siku, hakuna kupumzika. Kwa hiyo mateso lazima Watanzania waepuke. Inawezekana kwa kumwamini Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi. Haiwezekani mwanadamu kuishinda dhambi, hata vitendo hivi vya ushoga na usagaji, umalaya, wizi, ujambazi, pasipo kumpata yeye aliyetufia dhambini ambaye ni Yesu. Kwa hiyo baada ya Yesu kushinda dhambi, huyu ametupa nguvu na sisi kuhubiri habari ya kuacha dhambi, na si wenyewe ni mfano. Ninasema mimi kama ushuhuda kwamba nisingelikuwepo, kwa sababu nishafika katika viwango vya zinaa ya hali ya juu, vya ulevi wa hali ya juu ambavyo nisingeweza kupona leo hii. Kwa hiyo ni wito wangu kwa jamii popote pale walipo, na hao watakao wagawe pia viatu, wajue ya kwamba Yesu anawapenda, anahitaji wageuke mwenendo wao wa salama, wajiepushe na vitendo hivyo visivyokubalika mbele za Mungu na mbele ya jamii ya Tanzania.
Naam, hapo hapo tubakie mtumishi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana hasa kwa vijana. Vijana wengi yakitamkwa masuala mazima ya mpira wa miguu kama Simba na Yanga huwa wanaitikia kwa wito mkubwa sana, lakini vijana hao hao likitamkwa swala la kuja kumtumikia Mungu inakuwa ni changamoto. Nyie kama kanisa huku Mbande mmejipanga panga vipi kuvuna roho mpya kwa Kristo?
Niseme tu kwamba tunaendelea kufanya mikutano mbalimbali ya nje ya hadhara kuambia, lakini pia tunashuhudia pia nyumba kwa nyumba. Na humo kwa nyumba kwa nyumba kupitia taasisi yetu ya Every Home for Christ ambayo lengo lake ni kufikisha injili kila nyumba. Tunakuta vijana wamo, watu wazima wamo, wamama wamo, wababa wapo, kila mtu tunamkuta na kumhudumia kwa neno la Mungu kwamba Mungu anahitaji watu wamrejee. Mungu anahitaji watu wabadilike. Haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe ni mtu mzima, dhambi ipo kwa watu wote na uzima upo kwa watu wote. Kwa hiyo himizo letu ni hilo, na tumepanga kwa semina, kwa mikesha, kwa makongamano kuwafikia watu. Na mara nyingine tunapoandaa vitu kama hivyo wengine hawajitokezi, lakini kama wengine watakuja sasa kwa leo pia kwa ajili ya ugawaji wa viatu hivi, tunaendelea kuwahimiza na kuambia kwamba Yesu ameleta uzima, waendelee kugeuka na kumfuata Yesu.
Mtumishi, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana mtangazaji mzuri, nimefurahi kwa kunihoji.
Asante sana.
Amen.
Na wakati wote na muda wote nilikuwa na mchungaji Paul wa kanisa hili la EAGT Mbande, tukiendelea kupata mawili matatu, na hasa amezungumzia katika sakata zima ambalo linaitesa dunia na linaitesa jamii hasa katika ulimwengu wa sasa, hasa ukizingatia ushoga, usagaji pamoja na vitendo vyote vya utovu wa nidhamu ambavyo vinazidi kuiteketeza dunia, na ametoa wito mkubwa sana kwa vijana kumgeukia Mungu na kumrudia Mungu katika eneo hili la Mbande pamoja na dunia kwa ujumla. Mimi ni Emmanuel Fanuel, endelea kuwa nami.
Kampuni hii, shirika hili ni la kidini. Kazi yao ni kutoa misaada ya viatu. Safari ni mara ya nne. Wameshaleta huko nyuma mara tatu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na taasisi ambayo kazi yake ni kuhudumia watu kwa kiroho, kwa injili, ambayo inaitwa Every Home for Christ, yani kila nyumba ukaya kwa Yesu. Wameshirikiana ndio tumepata msaada huu wa viatu. Hawa ndugu wa Souls for Jesus ni watu wanaonyesha upendo kwa watu, yani ule upendo wa Yesu ule ule alipokuwa duniani alivyofanya kwa jamii, ndivyo nao wameguswa kufanya. Na ndio maana kuna tukio ambalo litaendelea baada ya hapa. Kabla hatujampa mtu kiatu, tutamuosha kwa miguu yake kwa sabuni na maji, tutamfuta, alafu atapata kiatu chake na hivyo ataweza kukitumia. Kama akitamwenea, basi anaweza kumpa mtu yeyote kwenye kaya. Hata wao walipotuletea hawajatupima namba wote, hawajui kitamfikia nani itafikia nani, lakini tutakachopata basi Ukipokee kitasaidia aidha kwenye familia au wewe mwenyewe. Lakini lengo lao kuonyesha upendo, watakuosha miguu. Sisi tumepanga safu ya watu kuosha miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtatuvumilia kwa ratiba hiyo tulionayo. Ni jambo geni kwako, lakini na sisi wenyewe alipokuja mara ya kwanza nilipowaona nilibarikiwa kwa sababu ni jambo la upendo. Na upendo huu ambao wanaonyesha jinsi Yesu alivyopenda wanadamu akaja duniani kwa ajili ya wenye dhambi, anataka nao wafuasi wake wana tabia hiyo hiyo ya kuwahurumia wahitaji na kuwasaidia kwa kadri wanavyoweza. Kwa hiyo tutashirikiana siku ya leo kupokea kila ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kuleta faraja au kusaidia pale ambapo familia zinahitaji kutiwa moyo kama sehemu ya viatu. Ukipata viatu kwa inabaki nguo, nguo anashughulika na mtu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo wakati tunasubiria wenzetu ambao hawapo, tukae tukijua katika taratibu za namna hiyo, tuko pamoja kwa njia. Kwa hiyo tunasubiri uongozi wa serikali ya mtaa ambao ndio wenyeji wetu. Ndio wameandaa watu sawa sawa, na wengine mmekuja kwa sababu tunafahamiana, na wengine sasa mpo kwa sababu ya mahitaji, nafahamu kwamba mko kwenye uhitaji fulani. Lakini serikali ya mitaa ndio tumepitia rasmi kabisa kwa ajili ya kuleta watu. Kwa hiyo nakuja watu zaidi ya nyinyi kwa ajili ya kuja kupokea zawadi ya viatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya taasisi hii. Na inawezekana tukifanya vizuri zaidi na kuwapelekea ripoti, huenda tena mwakani au mwaka ujao mwingine tukapata msaada huu. Kwa Mungu awabariki kwa kuja kwenu. Tunaamini ya kwamba msaada huu utaweza kufikia walengwa wote na tutatoa ripoti. Mungu awabariki. Kwa hiyo tuwe na ustahimilivu wakati tunasubiri wenzetu kwa ajili ya kuja kuanza ratiba yetu. Mbarikiwe na Bwana.
Na habari ya kwako?
Namshukuru Mungu.
Za uzima.
Salama kabisa ise.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Simon Petro Erio, lakini jina maarufu maeneo haya ya Mbande huku Chamazi najulikana kama Handsome Babu, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Handsome?
Handsome Babu.
Kwa nini ulijipa jina hilo au walikupa?
Mke wangu mpendwa aliniona ni babu, lakini ni babu mzuri. Amen.
Na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Tukatupa kidogo kwa kipande kadogo ka nyimbo yako.
Amina, asante sana. Nyimbo yangu inayojulikana sana, inayopendwa sana inaitwa Michanganyo. Michanganyo ulionayo Yesu anakata. Michanganyo ulionayo Yesu anakata. Kuchanganya, kuchanganya, kuchanganya mambo. Yesu anakata. Kuchanganya, kuchanganya, kuchanganya mambo. Yesu anakata. Namna hiyo.
Namna hiyo. Naam, sasa nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki katika kipawa chako hicho Handsome Babu.
Yes, asante sana.
Handsome Babu, tuzungumze sasa baada ya kupokea mizigo hii mizito kabisa kutoka katika watu wanaoishi katika nchi za Ulaya. Wewe kama Handsome Babu, wewe kama mmoja na jamii wa Mbande, ulijisikiaje?
Hili jambo kwanza limenifundisha upendo. Hili jambo limenionyesha upendo mkubwa wale watu wa kule nje waliotuletea hii misaada hapa. Mimi pia kama mwimbaji wa nyimbo za Injili wamenifundisha upendo wa kutoa pia na mimi kwa wengine. Ya, natamani pia ili walilonifundisha mimi nifanye kwa wengine pia kutoa. Biblia inatufundisha hivyo, heri kutoa kuliko kupokea. Mimi naamini jamii ambayo inakuja kwa ajili ya uhitaji, Mungu atafanya jambo hili kwao, lakini pia sisi tuliopo hapa Tanzania, sisi ambao ni watumishi wa Mungu hapa, ili jambo tuliendeleze, maana wao wanatufundisha hata pia sisi watumishi wa Mungu tulifanya hili jambo kwa watu wengine, tutoe pia kwa watu wengine, ili watu, jamii ambazo zina uhitaji zifaidike na hili jambo la misaada namna hii. Asante sana.
Mimi nikushukuru sana Handsome Babu.
Nashukuru, asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Za kwako.
Salama za uzima.
Mungu ni mwema.
Naona Jumatatu fulani hivi imechangamka kwa aina yake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli tunamtukuza Mungu wa mbinguni.
Tuelezea hisia zako baada ya kupokea mizigo mizito kutoka katika nchi za watu wa Ulaya. Wamewaletea mizigo mikubwa kama ile na mizigo ambayo mtu mwingine anaweza kaona mdogo, lakini kwa nafasi nyingine mtu mwingine anaweza kaona ni mkubwa zaidi.
Yeah. Ni kweli najisikia vizuri sana, najisikia furaha kwa upendo huu wa aina yake. Nasikia furaha sana kwa sababu watu wanaishi kwenye mazingira magumu, wengine wamekata tamaa, wengine wamepoteza matumaini. Lakini hii hali walioifanya hawa wenzetu, yani inainua mioyo ya watu tena na kujiona kwamba kumbe hawako peke yao, hawajaachwa, wako Mungu ambaye anawazia mema wakati wote.
Naam. Tukiachana na zoezi hili la ugawaji wa viatu siku ya leo, naomba tuzungumzie jambo ambalo linawatesa Watanzania wengi na linatesa kina mama wengi. Nafahamu wewe ni mama, una mtoto wa kike mkubwa.
Ndio.
Naam, kumekuwa na tabia nyingi sana hasa za watoto wa kike. Kumekuwa na ishu kubwa sasa hivi inayowatesa watu wengi ni kuhusiana na ishu ya uuzaji wa miili yao. We kama mama, tabia hii unaikemea kwa kiwango gani?
Kwa kweli hii tabia naikemea kwa viwango vya juu, kwa sababu mimi kama mama nasikia uchungu. Utakuta mama amejitahidi kwa hali na mali, kwa sababu hali ni ngumu, umetafuta pesa, umejitahidi, umempeleka mtoto shule, alafu baadaye anakuja kuharibikiwa katika dakika za mwisho. Kwa kweli inaleta huzuni. Mimi kama ni mzazi nasikia huzuni moyoni. Kwa hiyo najitahidi niseme kwamba niusie jamii kwamba yani mtoto sio wa mtu mmoja, mtoto ni wa taifa. Kwa hiyo naomba kila mmoja asimame kwa nafasi yake kukemea vitendo hivi vya uovu ambavyo vinawaathiri watoto wetu.
Wewe kama mama unachukuaga nafasi labda kuongea na mtoto, kumwambia mwanangu sitaki hichi, sitaki hichi?
Ninajitahidi sana kuzungumza nao, najitahidi sana, na sio mimi tu, naomba kila mzazi yani awe makini, alafu tujenge ile tabia ya kujenga urafiki na watoto. Yani tusionyeshe ukali kwa watoto, tujenge urafiki. Tukijenga nao urafiki, tuna uwezo wa kuwafikia na kuambia mambo yanayoendelea. Kama kwa mfano watoto labda kuombaomba watu, labda watoto kuta anko naomba pipi, naomba nini, tuwakemee watoto wetu wasiwe watu wa kuomba watu ovyo, kwa sababu wengine ukishawaomba ndio inakuwa chanzo kikubwa cha ubakaji. Anakuambia twende nikakupe zawadi, alafu kinachotokea huko yani ni huzuni kwa kweli. Kwa hiyo kama wazazi tujitahidi kuwafundisha watoto wetu na kujenga urafiki zaidi na watoto wetu ili tuweze kuwafikia, kuongea nao jambo lolote, hasa kwa yani yale makuzi yao, yani tuwaambie hathari kwamba ukifanya hivi inatokea jambo fulani. Kwa hiyo watoto yani tujitahidi kuzungumza nao. Utakuta changamoto nyingi kama za kubeba mimba za utotoni, tukijenga nao urafiki na kukaa nao na kuzungumza, tunaweza tukapunguza ile hali inayoendelea kwa kiasi kikubwa.
Mimi nikushukuru sana mama.
Kali kwa watoto wetu, watoto wanatuogopa, hatuna ujasiri wa kuzungumza nao chochote.
Je, na watoto wa kiume unatumia mbinu gani hasa kuzungumza nao?
Kwa bahati mzuri mimi nimezaa watoto wa kiume tupu na ninazungumza nao kwa habari ya mazingira jinsi yanavyoenenda. Sasa hivi yamekisiri mambo ya ushoga. Kwa hiyo nawajenga zaidi katika mazingira ya kimaadili kwamba wamjue sana Mungu. Wakimjua Mungu watakuwa na hofu ya Mungu ndani. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanaweza wakavikwepa kama uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya na kujiingiza katika hayo mambo ya ushoga namna hii.
Mimi nikushukuru sana mama.
Amina, amina.
Naam, na sasa ni wakati wa kuzungumza na kaimu mwenyekiti wa mtaa wa Kiponza. Twende tukapate mawili matatu kutoka kwake, hususan kuhusiana na mtaa huu wa Mbande huku, tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Mama, habari ya kwako?
Nzuri, salama.
Za uzima?
Naitwa Asha Mwenjuma Saidi kutokea mtaa Kiponza, kata Chamazi.
Naam. Mama, tungependa kufahamu kama hali halisi hii ya huu mtaa wako, ulinzi umekaaje? Je, na vitendo vya uvunjifu wa amani vimo ama vipo?
Uvunjishi wa amani havipo, mimi ni ulinzi upo vizuri kwa mtaa Kiponza, nikiwa kama mmoja wapo ni matroni katika mtaa, pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa, kwa nafanya kazi na mwenyekiti wa mtaa Joseph Bernard Yauli.
Naam, mamangu, kumekuwa na vitendo vya vijana wengi sana, wengi wanafahamu kama PANYA RODI. Vimekuwa vikitishia amani ya wanajamii. Nyie kama mtaa mmejipanga panga vipi hasa kuzuia vijana wote wanaoweza kuvunja amani katika mtaa wenu?
Kwa sisi ambao ni serikali tumejipanga, huwa tunafanya doria kuanzia saa 12 mpaka alfajiri saa 11. Kwa hiyo unakuta tunapambana naye, lakini tunamshukuru Mungu hawajawahi kutuvamia, ila tunapambana nao, yani tunawakosa, inawezekana wao wanapita, sisi unakuta tunapita katika hilo eneo.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante sana. Asante.
Ya kugawa viatu linaendelea katika kanisa hili la EAGT Mbande, na kama unavyozidi kutazama ni zoezi hili la kugawaji wa viatu ambapo wananchi wanazidi kuvipata katika kanisa hili, jamii na kwa ujumla inazidi kuvipata, na kiukweli jamii inafurahi sana kupata viatu hivi, na wametoa maoni yao kama Ulivyowasikia hapo awali wakisema kwamba zoezi hili linawabariki sana na linawaburudisha sana na wanalifurahia sana zoezi hili. Sisi kama Costa TV tuko pamoja kukuletea moja na mbili zinazoendelea katika kitongoji hiki cha Kiponza ama katika kijiji hiki cha Kiponza. Mimi ni Emmanuel Fanuel, nyuma kamera ni Nuru. Shukrani sana. Naam, baada ya kupatiwa viatu sasa tuko na mama aenda kaelezea hisia zake baada ya kupata viatu. Mama, habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Amina Puga.
Amina, baada ya kupata viatu hivyo, hebu vionyeshe kabisa waweze kuviona. Umejisikiaje baada ya kupata viatu hivi?
Najisikia vizuri, najisikia faraja. Kwanza nashukuru kwa uongozi wa kanisa pamoja na shirika hili lililotupa mahitaji haya. Tena nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape afya njema. Murudi tena kwa mara nyingine, kwa mara nyingine, tunawapenda sana.
Unaiambia nini jamii ya huku kuhusiana na zawadi hizi? Je, ikitangazwa tena wasogee kwa wingi?
Yaani mimi kama mimi, kwa sababu ni kiongozi wa hapa eneo hili, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi hili la Kiponza. Jamii na wananchi na wanachama wote, fursa nyingine ikitokea basi wajitokeze wengi, tena wajitokeze wengi sana sana sana. Tena natanguliza tena, nazidi kushukuru na shukuru na shukuru kwa shirika hili. Watu wazidi kutuangalia kwa macho mengine, jicho la tatu. Tunawapenda sana na tunawapenda sana. Tunawashukuru sana pamoja na ninyi watangazaji, pamoja na taasisi hiyo, tunawashukuru sana. Yani sana. Hatuna la kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Nashukuru sana. Asante.
Mama, habari ya kwako?
Salama tu.
Za uzima?
Nzuri.
Za Jumatatu?
Salama tu kabisa.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Aisha Bakari. Aisha Bakari.
Aisha Bakari. Nikajua Aisha Bakari yule mama wa Simba, lakini yote kwa yote tuachane nayo. Mamangu, umejisikiaje baada ya kupata zawadi hiyo ya viatu? Inue juu kidogo wengine wapate kuiona. Umejisikiaje baada ya kupata zawadi hiyo?
Mimi nashukuru sana baada ya kupata hii zawadi, nashukuru sana. Nimefurahi sana.
Unaiambia nini jamii nyingine ikisikia fursa kama hizi zinatamkwa ili kuweza kuhudhuria?
Mimi nawaambia tu wasikatae wito, wakisikia wito basi waende.
Serikali kwa ujumla unaiambia nini hasa kwenye kuwasupport kama hivyo wanavyowasupport mashirika binafsi?
Serikali tunashukuru kwamba inapotokea fursa basi huwa wanatupa taarifa, kwa hiyo tunashukuru.
Nikushukuru sana mama.
Haya, nashukuru, asante sana. Haya, asante.